Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wekundu wa Msimbazi Simba kimerejea jana kutoka Bukoba baada ya mechi yao iliyopita dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, mechi ambayo iliisha kwa Simba kupoteza mchezo huo, matokeo ambayo yameleta joto kubwa ndani ya miongoni mwa wana Simba, wengine wakianza kujiuliza namna gani, lakini wakati kikosi kina rejea, habari za ndani kabisa naeleza kwamba wazee wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wikendi hii wameitisha kikao kizito kwa ajili ya kwenda kujadili mwenendo wa timu yao jinsi inavyokwenda. Lakini kwanza kabisa tumsikilize Ahmed Ali ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa mabingwa hao akitueleza juu ya kikosi kuingia kambini leo wakati wanajiandaa kuikabili timu ya Dar City katika michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Timu itaanza rasmi mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Arena, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa kuelekea mchezo wetu unaofuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dar City. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika wala kupoteza, moja kwa moja tumeingia kambini kujiwinda dhidi ya Dar City.
Na taarifa za chini ya kapeti kwamba pengine kocha Pablo tamwotesha mbawa, kibarua chake amekalia kutikavu, pengine taarifa hizi zipoje? Maanake ni taarifa ambazo nimezifuatilia kwa ukaribu sana hizi.
Ni taarifa mfu, ni taarifa ambazo hazina ukweli wowote, ni taarifa ambazo watu wanazizusha ili kuona kwamba kutengeneza mtafaruku na hali ya sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Haina ukweli wowote. Bado tuna imani na Pablo Franco Martin, bado tuna matumaini na Pablo Franco Martin atatuvusha. Ni mmoja kati ya makocha bora sana kuwahi kuifundisha Simba Sports Club, ni mmoja kati ya makocha wenye elimu kubwa ya mpira wa miguu. Hatuwezi kukubali kumpoteza kirahisi. Bado tuko na Pablo Franco na tutaendelea kuwa naye mpaka pale ambapo tutakapoona sasa imetosha, basi ndipo ambapo tutachana naye. Lakini kwa sasa taarifa wafikiwa na Simba kwamba bado tupo na mtaalamu Pablo Franco pamoja na msaidizi wake Selemani Matola.
Hapo uliposema kwamba mtakapoona inatosha, hapo unamaanisha nini hapo?
Yes, hawezi kukaa Simba milele. Kwa hiyo tutakapoona inatosha ni hapo baadaye, lakini status ya sasa Pablo Franco Martin ataendelea kuhudumu, kwani ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba. Wanasimba tuambie tu wasiwe na wasiwasi. Timu yao bado iko imara sana. Hii leo nani anaweza akasimama akasema Simba ni mbovu? Atokee huyo mtu aseme Simba ni mbovu. Tuseme tu kwamba Simba iko timamu, inaendelea kuimarika kila siku. Tuache kelele za wapinzani, waache wapinzani washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu. Hii kwanza raundi ya 12, na wapinzani wetu tumezoea mida kama hii huwa wanashinda sana, huwa wanaongoza sana, lakini utafika muda wa kiume, muda wa kiutu uzima ule ambapo ngoma pekee inayokesha hapo ni ya kikubwa pekee na si nyingine ni ya Simba Sports. Kwa hiyo tuendelee kula mtori, nyama tazikuta chini kabisa, kwa maana ya mwezi wa 6 huko.
Lakini hii ni Yanga yenye Bangala, Aucho na Fiston Mayele, Ahmed Ali.
Ndio ni wachezaji wao. Sasa sisi natuhusu nini?
Kwa maana imekamilika, si Yanga tia maji tia maji.
Sawa, kama wamekamilika, tukutane mwezi wa 6 raundi ya 30 itakapokamilika.
Bwana Simba matumaini ni makubwa kweli kweli. Takuja kutazama kile ambacho tumezungumza naye.
Matumaini lazima yawe makubwa Paul Mkai, kwa sababu hawa ni machampioni watetezi. Hawa wanashikilia mataji matatu muhimu sana katika ardhi ya Tanzania. Wanashikilia taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanashikilia taji la michuano ya Azam Sports Federation Cup, wanashikilia taji pia la michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo
Ndio.
Simba ni timu kubwa,
lakini kwa ni kikao hakina nia mbaya. Tuwasikilize wao wenyewe kwanza.
Tuwasikilize kwanza wazee. Legendari na namuelewa, lakini pia kuna swala pia la kujadili juu ya minong'ono hii ya kocha Pablo kwamba amekalia kutikavu. Simba wenyewe wamesema kwamba hizo ni taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Sasa tumsikilize mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Field Marshal huyu Hassan Dalali.
Hassan Dalali.
Lengo la kikao hiki Ni nini ambacho anakwenda kukizungumza siku ya Jumapili?
Asante. Mimi ninataka kwa kuzungumza na wazee wangu au wazee wenzangu wa klabu ya Simba, na nimeongea na mwenyekiti wa baraza la wazee la klabu ya Simba na nimeongea na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mkazo Mangungu kwamba sisi wazee tunahitaji kikao siku ya Jumapili saa 4 asubuhi makao makuu ya klabu ya Simba ili kuweza kuzungumzia mwenendo wa timu yetu. Mwenyekiti wa wazee amenikubalia na mwenyekiti wa klabu amenikubalia kwamba viongozi watakuwepo na wazee watakuwepo ili tuzungumzie klabu yetu.
Mbona vikao vya mapema sana? Ni kutokana na mwenendo wa timu ama kikao hicho kubwa ni nini?
Kutokana na timu inapokwenda tu, ni wajibu wetu kama wazee tunapoona jambo labda linakwamakwama hivi, basi ni vizuri kukutana na viongozi, kupeana ushauri tu na kutoa maoni yetu kwa nia ya kujenga kikao kizuri tu, kwamba na kinaongelea masuala mema tu kwamba timu yetu mwendo unapokwenda, labda kama kuna tatizo wazee tunaweza tukatatua, toka maoni kwa ushauri. Kama kuna jambo lolote lile, basi tutazungumza kama wazee na viongozi wetu ili kuona klabu yetu inaendelea vizuri.
Manake taarifa ambazo nimezinasa kwamba wazee wa Simba hamshirikishwi, pengine hili lina ukweli ndani yake.
Sasa hayo siwezi kusema kwa sababu naona wazee wapo, sasa sijui kwa vipi, lakini sisi tumeona ni vizuri tukakutana na wenzetu na viongozi wetu.
Kwa hiyo
Tunajua kwa mujibu wa katiba baraza la wazee lilifutwa siku nyingi tu, lakini sasa wazee tupo, japokuwa baraza limefutwa kikatiba, lakini wazee tupo. Kwa hiyo nione vizuri basi tukakutana na uongozi tukazungumza kuna nini, tupate kujua tu kwa nia nzuri tu ili kuiweka sawa sawa timu yetu.
Lakini vipi mbio za ubingwa mapema sana, ama nyie wazee mnasemaje, wazee wa Simba?
Sasa tutapokutana hapo ndio itajulikana hapo bwana. Mimi nadhani tusaidie kutangazia huo mkutano kama Jumapili, kwa kuwa viongozi, mwenyekiti amekubali na mwenyekiti wa baraza la wazee amekubali, basi nadhani itakuwa kikao kizuri.
Yes, Hassani Dalali huyo mwenyekiti wa zamani wa Simba.
Field Marshal
Kikao Jumapili wanaketi juu ya kujadili mustakabali wa klabu yao. Sasa kuna mambo mawili hapa ya kujadili, lazima twende kwa utaratibu.
Ndio.
Tujadili kwanza juu ya fununu kuhusu kocha Pablo Franco Martin kwamba amekalia kutikavu. Jana Nasri nilikuuliza kwamba hizi fununu nadhani zinatokana na nini, lakini leo pia hili swali nalielekeza kwa Mkongo. Nijibu vizuri sana kwamba kulingana na mwenendo wa matokeo ya timu, lakini Mkongo pia una historia kubwa sana na hizi club, Kishatokea fununu za hali hii, pengine ishara yake ni nini?
Anazifahamu vizuri hizi timu.
Nini kinatokea baada ya hapo?
Ishara yake sio nzuri, na nilizungumza kabla Jobu, kama utakumbuka, sijui nani alikuwa amekalia iko kiti, kwamba kitakachofuata, ujue siku ile tuliichulia Simba vile vile
Kwenye mechi dhidi ya Kagera, kabla mchezo wa Kagera.
Before the match tulizungumzia sana possibility ya Simba kufungwa au kutoka sare.
Na ndo Mkai ndo aliuliza hilo swali, nini kitatokea iwapo
Ndio.
Nini endapo nikasema lazima atatafutwa mchawi.
watapoteza?
Hizi timu ndivyo zilivyo.
Na hii ndio dalili ya kumsaka mchawi.
Simba mechi tatu wameondoka na pointi moja.
Moja.
Yani hapo lazima atafutwe mchawi. Na mara nyingi ni rahisi sana kupointi finger kwa kocha. Kwa timu zetu jinsi zilivyo.
Okay.
Mara nyingi sana. Na hasa kama kocha mwenyewe yuko kwenye mazingira alokaa Pablo. Kwa sababu Pablo amewapa mapinduzi, huwa wanaona mbona kama kawaida tu. Alafu sasa ligi ndio kitu kikubwa au vipi? Na mwenendo haueleweki. Kama ingekuwa ni kocha aliyepita na tayari amewapa ubingwa, kusingekuwa na doubt. Mara nyingi ingeenda kwa wachezaji kwamba hawa sasa hivi wanazembea hivi, lakini sasa kocha hajawahi kuwapa taji la ligi kuu, lazima kuwe kuna suspect, ni kocha mzuri au sio mzuri. Na mapinduzi wanaisamea moja kwa moja kwa sababu kule unaanzia KMKM wapi, labda mechi ngumu umecheza na Azam. Kwa sasa wanaanza kumjaji kocha, lakini hiyo inakuwa ni kitu cha haraka sana. Of course Simba tangu wamecheza na Mbeya City, wamecheza na mechi iliyofuata Mtibwa.
Mtibwa.
Of course, kwa mfano nikizungumzia pambano la Kagera, kocha kuna kitu hajafanya sawia, labda hajaanzisha mshambuliaji.
Okay.
Lakini Simba wameangukiwa na nafasi ngapi katika pambano lile ambazo tusinge hata iko kikao cha wazee kisinge kuwepo kama Kapombe
Zaidi ya 4.
Angeweka mpira kambani.
Angefunga.
angefinish vizuri, Mzamiru, Chama, tungezungumzia habari ya 4-1, hata iko kikao cha wazee kisinge kuwepo.
Chama. Bwalya.
Kuwepo.
Well, inawezekana labda timu icheze vizuri sana, lakini chansi ambazo ziko created ni nyingi na zinapotezwa. Kwa maana ya football, kwa maana ya football huwezi kumjadili kocha, ila kwa maana ya football ya Tanzania unaweza ukamjadili kocha bila kuangalia mwenendo wa hizi mechi ndani ya uwanja zilivyokwenda. Watu wanachoangalia tu ni Kagera 1 Simba bila kuangalia mwenendo wa mechi.
Matokeo.
Na hapo kusema kweli, mara nyingi wakati mwingine tunaondokana na makocha wazuri kwa sababu ya results, sio performance.
Okay.
Ni vitu viwili tofauti, results na performance.
Sawa. Kuna mengi sana ya kujadili katika eneo hili, na swali langu kabla hatujaelekea katika kivumbi, unaridhika na ufundishaji wa Pablo
Yes.
Siwezi
kama legendari Edo Kumwembe?
yani kitu ambacho naona ni kwamba kidogo Simba imepunguza rhythm yake kidogo, imepunguza, lakini bado katika mechi zote Simba walizocheza wako on top of the game.
Ndio. Ile pira biriani lile.
Unaridhishwa na mbinu za Pablo?
Mnasikia? Yani wako on top of the match. So far sina matatizo makubwa na kocha. Unajua Simba wanacheza kama Simba mechi yote, wanafungwa, wanatoka sare, lakini wanacheza kama Simba. Yani kama utaangalia possession and everything, wao bado wanakuwa juu ya timu zote ambazo wamecheza nazo so far, except labda walivyocheza na Dar es Salaam Young Africans hivyo.
Wako juu.
Maana wakosoaji wengi wamejikita zaidi katika mbinu. Timu ukiangalia ina process mpira na nini, lakini mbinu za Pablo wakati fulani inaonekana ndizo ambazo zinaiweka timu pabaya katika kuziwinda zile alama tatu katika kila mchezo.
Labda tuulizane Jobu kule mbinu zipi?
Unajua
Maana hatujui exactly watu wanazilaumu mbinu zipi. Amewaambia mabeki wa pembeni wasipande. Amefanya kitu gani ambacho wanasema hizi mbinu zake sio?
kuna kitu kimoja.
Sasa Jujub, naomba tuishie hapo. Mbinu zipi?
Kwenye mbinu, tuishie kwenye mbinu.
Kwenye tuishie hapo.